Nama hujambo mwanafunzi, karibu katika somo hili la leo ambapo leo tutakuwa tukijifunza kuhusu matumizi ya ji. Naam, tukianza mwanafunzi, kuna ji ambayo tunasema ni ji ya kirejeshi cha nafsi. Hii ni ji ambayo hutumika kurejelea nafsi, hasa hasa ikiwa nafsi imejitenda kitendo. Kwa mfano ukisema hivi, mtoto amejikata kwa wembe. Mtoto amejikata kwa wembe. Hiyo ji inarejelea mtoto, ile nafsi ambayo imejitenda kitendo chenyewe ni mtoto. Kwa hivyo mtoto amejikata, hiyo ji ambayo iko kwenye neno amejikata, tunasema hiyo ni ji ya kirejeshi cha nafsi. Kwa hivyo unaweza tumia ji ya kirejeshi cha nafsi kutunga sentensi nyingi sana. Kwa mfano, mwanafunzi amejigonga, amejitumbukiza mtoni, amejirusha, amejiinua, amejipendekeza. Hiyo ji inaitwa ji ya kirejeshi cha nafsi, ambayo tumesema ni ji ambayo inatumiwa kurejelea nafsi. Ama kwa ufupi unaweza sema ni ji ya kirejeshi cha nafsi. Halafu mwanafunzi, kuna ji ya ukubwa. Katika vipindi vilivyopita tulijifunza kuhusu namna ya kubadilisha nomino zikawa katika hali ya ukubwa. Na bila shaka tulijifunza tukaona kwamba kuna baadhi ya nomino ambazo ukubwa wake hupatikana kwa kupachika ji. Kwa mfano ukubwa wa mbwa tukasema ni jibwa. Kwa hivyo hiyo ji ambayo imetumika hapo kwenye neno jibwa, basi itaitwa ji ya ukubwa, kwa sababu ni ji ambayo inatumika kutambulisha ukubwa wa nomino mbwa. Hii itaitwa ji ya ukubwa. Mifano mingine ni kama jichwa, maana yake ni ukubwa wa kichwa. Jisu, maana yake ni ukubwa wa jisu, ukubwa wa kisu. Jito, ukubwa wa mto. Kwa hivyo hiyo ji ambayo imetumika hapo kwenye neno jito, hiyo ni ji ya ukubwa kwa sababu inadhihirisha ukubwa wa neno mto, mwanafunzi. Alafu kuna ji ya hali. Ji ya hali mwanafunzi ni ji gani? Hii ni ile ambayo huwa inatumika kuonyesha hali fulani, hali mbalimbali. Kwa mfano uogeleaji, ile hali ya kuogelea, tunasema huo ni uogeleaji, ukimbiaji, uandikaji, usomaji, nini? Nijaribu kutafuta neno hapo nikakosa. Tunaweza sema upandaji. Sawa? Kwa hivyo upandaji, ukimbiaji, uimbaji, usomaji, hiyo ji tunasema hiyo ni ji ya hali, ama ni ji ambayo inatumika kuonyesha hali fulani mwanafunzi. Halafu sasa kuna ji ya mtendaji. Ji ya mtendaji nayo ni gani mwanafunzi? Ji ya mtendaji ni ji ambayo inatumika kuonyesha ni nani aliyetenda kitendo fulani. Kwa mfano unaweza sema mkimbiaji. Mkimbiaji ni yule mtu ambaye anakimbia, anatenda kitendo cha kukimbia. Utamuita nani? Mkimbiaji. Kwa hivyo mkimbiaji, hiyo ni ji ya mtendaji. Msomaji, hiyo ni ji ya mtendaji. Mwimbaji, hiyo ni ji ya mtendaji. Mchezaji, mwimbaji, kwa ufupi tunasema hiyo ji ambayo imetumika hapo itaitwa ji ya mtendaji. Kwa hivyo kufikia hapo mwanafunzi, ni matumaini yangu kwamba sasa umejua matumizi mbalimbali ya ji. Sasa kile kilichoko ni wewe uende ufanye utafiti zaidi uweze kujua maneno tofauti yametumika vipi katika sentensi, na ile ji ambayo imetumika pale ni ji ya nini? Je, ni ji ya hali? Je, ni ji ya nomino? Je, ni ji ya ukubwa? Je, ni ji ya mtendaji? Je, ni ji ya hali? Na kadhalika. Na kabla sijaenda mwanafunzi, nimetaja ji ya nomino lakini pengine sikukueleza kwa undani. Ji ya nomino ni ile ambayo imeanzishwa ama ni ile ambayo imetumiwa mwanzoni mwa nomino. Kwa mfano ukisema jino, kuna hiyo jiko hapo kwenye neno jino, hiyo itaitwa ji ya nomino. Jiko, hiyo ji ambayo iko pale itaitwa ji ya nomino. Asante sana mwanafunzi, tukutane katika kipindi kijacho. Kwa heri kwa sasa.